Maisha yako hahitaji kanuni, hahitaji sheria, hahitaji mifumo. Punda alikuwa na mwenyewe, alifungwa pale, hatujui alifungwa kwa muda gani, lakini Biblia inasema alifungwa na alikuwa analindwa asije akafunguliwa bila ridhaa ya waliomfunga. Lakini Yesu amefika mahali anatakiwa kuingia Yerusalemu, hawezi kuingia peke yake, anatakiwa aingie na punda, hawezi kuingia mwenyewe. Imeandikwa lazima apande punda, mtoto wa punda. Kwa hiyo hawezi ingia Yerusalemu mpaka apate punda, lakini punda anayetaka kuingia naye Yerusalemu kafungwa. Na si tu kwamba kafungwa kwa kuonewa, ni mali ya wenyewe na wamemfunga kihalali. Lakini imefika saa ya kumpanda aingie Yerusalemu. Hahitaji maelekezo, hahitaji kikao, hahitaji kanuni, hahitaji sheria. Anachotaka, anataka punda wa kwenda Yerusalemu. Anatuma, anasema nendeni mtamkuta amefungwa. Ninajua waliomfunga wamemfunga kwa haki, kwa sababu ni punda wa kwao, lakini mfungueni, mleteni hapa. Watawauliza kwa sababu wanajua walichokusudia wakati wanamfunga, wanajua. Watawauliza mbona mnamfungua? Wakiwauliza waambieni Bwana anaacha naye, Bwana anamhitaji saa hii, kuna kitu amekusudia kwake saa hii, kuna mazingira anayotaka kwake saa hii. Kitu gani anajaribu kukwambia? Kuna saa Mungu akija kwako hahitaji kanuni. Sikatai ya kwamba kuna vitu vya kwenu vimekufunga, sikatai una mtu wa ukoo, sikatai una laana za kwenu, sikatai. Lakini ikifika saa Yesu anataka aingie Yerusalemu pamoja na wewe. Ikifika saa Yesu anataka akae juu yako, aende Yerusalemu pamoja na wewe. Hawezi kukatisha safari yake, hawezi kukatisha maono aliyoyatumikia. Amekaa hapo muda mrefu, miaka 3, alafu anakosa punda wa kwenda Yerusalemu kwa sababu tu punda amefungwa. Oh, Mungu hayupo namna hiyo, ataingia kwa punda aliyefungwa. Anasema mfungueni, mleteni hapa. Wakiwauliza waambieni Bwana anaja naye, Bwana anaja naye. Na waliposikia neno wakajua hii ni oda, hatuwezi kuleta mashtaka mezani. Hii ni oda, hakuna mahali pa kwenda kushtaki. Aliyemuumba punda anamtaka punda wake, aliyemuunda punda anataka aingie na punda wake New Yerusalemu. Kitu gani nakwambia? Kuna mahali Mungu anataka kwenda kwa mwaka huu. Inawezekana wewe ni punda huko hapa, lakini Yesu anataka apande juu yako, aingie kwenye familia yako. Haingii peke yake, anaingia na punda. Inawezekana kwenye kijiji chako umeomba muda mrefu, lakini huu ni mwaka ambao Mungu anataka aingie kwenye hicho kijiji, aingie kwenye huo ukoo, aingie Yerusalemu ya kwako, lakini haingii peke yake, lazima aingie amepanda punda, mtoto wa punda. Na inawezekana punda uliandaliwa ili Yesu akubebe aingie na wewe. Inawezekana umefungwa miaka 5, umefungwa miaka 6, umefungwa miaka 7, umefungwa miaka 10, lakini inapofika saa ya kwenda Yerusalemu, anataka itembelee Yerusalemu yako, aingie kwenye nyumba yako, aingie kwenye biashara yako, aingie kwenye familia yako, aingie mahali ambapo anataka kuingia. Hana punda mwingine zaidi yako. Oh, usije ukaniambia oh, kwetu kuna laana ya ukoo. Hata yeye anajua kuna laana ya ukoo, lakini anasema punda lazima apande Yerusalemu, tutakwenda. Mfungueni, Bwana anaja naye. Haijalishi wameweka walinzi wengi kiasi gani, ona imetoka, mfungueni, Bwana anaacha naye. Wana mashtaka mengi kiasi gani, ona imetoka, mfungueni, Bwana anaja naye. Haijalishi wameweka vikwazo miaka mingapi. Oh, saa ya Yesu kwenda Yerusalemu ikifika, lazima punda afunguliwe, lazima punda, haijalishi amefungwa kihalali au si kihalali, lakini akija kama Mungu hahitaji kanuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Hahitaji kanuni, anachotaka punda wa kuingia Yerusalemu. Kama mwaka huu Mungu ametupa, na kuna mahali anataka afike ajulikane. Kama ni mwaka wa utukufu, unajua maana ya utukufu? Kujulikana kwa Mungu, kujifunua kwa Mungu. Kama Mungu anataka ajulikane kwenye familia yako, ujue wewe ni punda kwenye hiyo familia. Kama Mungu anataka aonekane kwenye ukoo wako, anatafuta punda. Ajulikane kwenye kijiji chako, anachotafuta ni punda wa kwenda kijiji hicho. Hawezi kuingia peke yake, anaingia na punda, anapanda punda, mwana wa punda. Na inawezekana kabisa ni wewe umeandaliwa kwa mwaka huu, hujavuka bahati mbaya. Kuna namna Mungu amekuandaa, anataka akupande kama mwanapunda, aingie kwenye ile eneo. Oh, na ukishambeba Yesu kwa staili hiyo, haijalishi madhaifu ulionayo, haijalishi uko ndani umekaakaaje, Zako. Kitu gani kinatokea? Usije ukafikiri wanakutandikia wewe kanga. Wanatandikia Yesu uliyembeba juu yako. Wewe umekaa kama punda, Yesu uliyembeba juu yako. Oh, ninakwambia ndio maana haijalishi unapita mahali gani, kaa na Yesu, ruhusu Yesu akutumie tu. Haijalishi udhaifu ulio nao, oh, ruhusu tu neema ya Bwana ikae juu yako. Haijalishi umekwama kiasi gani, ruhusu tu neema ya Bwana ikae juu yako. Kuna saa ya kwenda Yerusalemu, kuna muda ambao Mungu atasema imetosha, imetosha, huyu namtaka kwa ajili ya jambo hili, imetosha, imetosha. Hii ni saa ya kutumika sasa, imetosha, imetosha. Kipawa kilichoko ndani yake lazima kiinuke. Oh, wataweka mawe, kitainukia upande wa pili, wataweka mawe, kitainukia upande wa tatu, wataweka mawe, kitainukia kona nyingine. Kwani